ZariThebosslady ameweza kuweka posti kwenye akaunti yake ya Snapchat, posti ambayo inaonyesha kwamba mwanae NILAN anaumwa, amelazwa, unaona eh? Na ameweka hii alafu ameandika tu kwamba "My little man knee is down with fever", kwa maana kwamba mwanangu ama mwanaume wangu mdogo yuko kalala kwa sababu ya homa, unaona. Kwa hivyo kamelazwa hapa, na kama unavyoona kuna mitambo mingi hapa kwa sababu hii ya homa, unaona eh? Na by the way, kama unafahamu tena hali ya mtoto, na yeye ndo mama ambaye anawasimamia ama kuwalea watoto hawa, so unaweza kupata picha kwamba Zari naye sasa hivi macho yote yapo kwa mwanae.
Kabisa, si mchezo, na ukizingatia kwamba watoto wadogo unajua hizi homa homa zinawasumbua sana. Na mara nyingi mahoma kama haya yanakuwa yanasumbua sana watoto wadogo, kwa sababu unajua umri nao unakuwa ni ngumu kuweza kuhimili magonjwa kama haya. Kwa hiyo ndio maana pia ameamua kushare na watu kuweza kuonyesha ni kwa jinsi gani pengine jambo hili kwake si zuri, na anapitia wakati ambao kiukweli kama mzazi hakuna mama ambaye anapenda kuona mwanae anaumwa, na unaona kabisa post yake inaashiria kwamba hata kwa upande wake mwenyewe ni issue ambayo inamuumiza kichwa, na hata sisi tunamwombea aweze kuwa salama mtoto. Unajua tena homa si nzuri.
Sawa, bado hajaweka wazi kwamba ni homa ya kawaida ama pengine malaria ama homa gani na nini, kwa sababu homa ni homa, tunaelewa eh? Mtu akiwa anaumwa homa inawezekana akawa ni homa ya mafua ama homa ya malaria na vitu vingine. By the way, malaria ni homa, sio?
Yani inawezekana ni homa ambayo inapelekewa na magonjwa mengi kama typhoid nini na magonjwa mbalimbali, unajua zile.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana ni homa, lakini hatujui ni homa ya ugonjwa gani. Yeye amesema tu hapo ni fever, lakini hatuelewi ni hiyo homa ni ya ugonjwa gani. Na ukiangalia hiyo mitambo, huyu mtoto amelazwa, si kwamba ile kwenda tu kupimwa na kurudi nyumbani. Ukiangalia hiyo picha utaelewa kabisa kwamba amelazwa hospitali na pengine kuna uangalizi wa madaktari. Ni homa ambayo ni kali kidogo. Yeah.
Anyway, tumwombee apone kwa sababu unafahamu huu ni msimu wa Valentines. Naamini hata mama yake alikuwa anataka kuutumia pengine msimu huu kuendelea kushow love kwa wanaye na kwa wengine wote ambao wanawapenda, au vipi? So get well soon NILAN, na Mungu akufanyie heri ya wepesi uweze kupona mapema. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.